Hot, yani ni hot sana, ni hatari kwa sababu bwana, as we know, kuna wengi sana walimiss
Hatari.
Mm.
kumuona mwanadada fulani apart from yes, I think tunaelewana kwa sababu ni siku nyingi sana sasa.
Mhm. Yeah.
Mimi kwanza I'm so happy, I'm so excited mpaka natamani sijui nifanye nini.
Yeah.
Au sio eh?
Kabisa.
Yani kama kinakuja
Ninachokumbuka, yeah.
Nakuelewa kwa sababu I feel your vibe.
kinakataa. Yes, kwa kweli kabisa.
Ninachokumbuka kuhusiana na mwanadada ambaye unamzungumzia,
Mm.
Yes.
nakumbuka sana ile ngoma ya Swanglish bana.
We,
Eh?
Mhm.
don't tell me.
Swanglish, Swanglish kama iko hapo bana, tutaicheza pia baadaye.
Mm.
Yeah, kabla hatujaenda kwenye yale mambo ambayo tulikuwa tunaenda kumuuliza mwenyewe.
Mhm. Mhm.
Right?
Yes, lakini
Yeah.
Yeah.
sasa tulisema tukirudi wao watajitambulisha ni wakina nani.
Kabisa.
Actually yes, Mtanzania amekusikiliza,
Definitely.
Na ameshajua.
amesikiliza na ameshajua, lakini tufanye tu kama verification kwamba yes, mimi ndo huyu bana, sio kwa
Eh, uh-huh.
Ndo umenisikia, ndo
mlikuwa mna guess.
Yeah.
nipo hapa, si ndio?
Yes. Kabisa, tutupe kijiti tuanze. Wanasemaga kwamba ladies first, eti?
Yeah, they
Yes.
Ladies first,
say that. Yeah.
Sisi
lakini kwa sababu
tunasimama kama Mama Samia.
Uh-huh.
Ladies first, atafuata tu, haina shida.
Yeah.
Tunajua yupo na ndio kaisha timu.
Jamani, jamani, mmeshatufanya tu girls alafu mnatupokonya kijiti.
Yes. Hapana, kwa kweli mimi nitaanza kwanza na ladies first nikipatia sifa ile ya Mama Samia.
Alright.
Asante sana. Mkono wako hapo, naomba ujitambulishe. Wewe ni nani na unafanya nini? I know wamesha guess. Lakini tuambie tu basi, haya tumewapa ndio hiyo.
Okay, Witness Kibonge Mwepesi.
We.
Oh yeah.
Kibonge
You
Kibonge
Mwepesi in the
heard.
mwepesi.
You heard her, right?
Tukiwa na Kibonge 360 mambo yanakaa.
house. Yeah!
Yeah.
Asante.
Kabisa. Uh-huh.
So, your witness, swali linaanzia hapo.
Yeah.
No,
Yes.
Mm.
Yeah, ni Kibonge Mwepesi.
anajitambulisha peke, yuko peke yake.
Yes. Tunaanza na witness, right? Before we go to Ochu mwenyewe, right?
Umesha
Yeah.
Umeshatuambia sasa.
Yeah. It's not a surprise as we've already posted, right?
sasa. It is.
Kwamba we are going to have Ochu in the house, right?
Kuna wale ambao hawajaona lakini
Yeah.
Yes.
Yeah.
Bwana, tumpe hana kwanza ya kujitambulisha. Kwanza hii interview ni specific kwa ajili yake.
Oh yeah.
Kwa hiyo tumpe hana ya kujitambulisha.
hebu tupeleke kwanza kijiti. Yes, the man in the house himself.
Uh-huh. The man in the house.
Karibu kabisa.
Oh yeah.
Okay, first of all, never say Ochu.
Oh yeah.
Ochu.
Huwezi kusema check bila Norris, ni Ochu Sheggy.
Mm-hmm. Yo!
Oh yeah.
Asante. Oyo.
Uh-huh.
You hear that?
Thank you for
You
Asante sana kwa
rectifying us.
get that?
Yeah.
kuturekebisha.
Mm.
Asante sana.
Thank you for rectification, Ochu Sheggy.
Never say Ochu.
Yeah.
Eh bwana, nimependa hiyo.
Mm.
Unajua ile kwamba yani huwezi ukaita check bila knowledge, au sio?
Yes.
Oh yeah.
Kabisa.
So huwezi ukaita fundi bila nani, au huwezi ukamuita kibonge bila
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 mwepesi,
something else.
360 au
au sio?
Kuna mwepesi, kuna 360, sasa una specify.
bila mwepesi.
I say hatari sana.
Asante.
Bwana, karibu sana. Hii ni quality time.
Asante.
Tunaheshimu sana kwa wewe kufika hapa. It's not easy, au sio?
Asante.
Yeah, waga watu kama nyie hawafiki hivyo.
Asante.
So this is a respect, sio hivyo?
Yes.
Yeah,
Kwa kweli,
Definitely.
it is an honor
Yeah,
yani we are
kwa
yani
so proud of this.
kweli.
Tunasema asante sana kwa kweli.
sio kazi nyepesi kumleta kibonge mwepesi humu ndani. Kumleta
Yeah.
Kabisa.
Ochu Sheggy humu ndani, au sio?
Kabisa.
So shout out kwao, au sio?
Yes.
Mm.
Definitely.
Aha, tunawakaribisha eh.
Yeah.
Najua kuna kitu ambacho kimewaleta leo, au sio?
Yes.
Mm.
So tutakizungumzia taratibu, si ndio hivyo?
Kabisa.
Definitely.
Mm.
Mi na swali kwanza hapa.
Mm.
Kwenye muziki una muda gani?
Kama miaka 12 hivi, yani 10 na kitu tuseme.
Miaka 12, 10 na kitu, au sio?
Yes, yes.
Yeah.
A decade now, right?
Kama ni mtoto basi, kama ni mtoto nahisi ameshafika hata la ngapi hivi.
Yeah.
La saba fulani hivi.
Yes. Yani mimi nahisi ule umri wa mdogo wangu ule kabisa ni miaka kabisa.
Mm. La saba fulani hivi mtoto anazaliwa
Yeah.
I
na kumaliza elimu ya msingi
Yeah.
say ni kitambo kwa kweli.
kaanza mziki. In case you didn't know, mpenzi msikilizaji, kama imekupita au kama ndo kwanza unafungua redio yako, in the house this beautiful Friday we've got Ochu Sheggy alongside
Yes. Tell them. Waambie. Yes. Wewe.
Uh-huh.
Kibonge
Ni hatari sana.
Yeah.
Mwepesi.
As we told them kwamba tunavyoanza, tulivyokuwa tukianza show yetu kwamba siku hii ya leo mambo ni machache tu.
Mm. Mm. Kabisa.
Yes, tuna muziki kwa sana, tuna interview exclusive.
Mm. Mm.
I think wameshajitambulisha.
Kabisa. Kabisa kabisa.
Yes. Kwa hiyo sasa tukiendelea huko mbele, I think msikilizaji ataendelea kupata vitu vitamu vizuri sana
Mm. Kabisa.
Definitely.
Mm.
kutoka kwa hawa watu wawili. Lakini mimi ni sijui kama ni tetesi, lakini I know it's obviously kila mtu anaielewa.
Mm. Mm.
Hawa bwana watu ni couple.
Yeah.
Yes. Na iliyosimama kabisa, imara kabisa.
Mm. Yes. Yes.
Imetoka tu ngoma juzi sumu jamani, mke wa mtu ni sumu. Kwa hiyo hii mali ina mwenyewe.
Mm. Yeah, and I've seen the post ambayo Kibonge Mwepesi aliposti siku kadhaa nyuma zimeshapita.
Yes. Okay.
Tumepitia magumu na bado tumestand.
We.
Alafu ukizingatia wanafanya muziki pamoja, how hard is it kufanya muziki pamoja kama couples? Yoyote anaweza kujibu.
Ladies first kama mlivyosema.
Okay.
Asante.
Kwanza kabisa, watu unataka kuwasababishia watu wakuone kama wewe ni nani, bado ni kakijana kabichi kadogo. Mimi na wewe tumekutana 2006, nimekukuta unafanya mziki, kwa maana hivyo ile ni miaka 17 kuanzia hapo.
Mm.
No, unajua
Waga mhesabu sana.
siwezi kuanza kama ni hivyo,
Sema maybe
Mm.
inabidi niwatumie biography cause kuna muda wa kuanza mziki na kuna muda wa kutoa mziki.
Mm. Mm.
yeah,
Kabisa. Mm.
Kanikuta nafanya mziki lakini nilikuwa
Mm.
hujatoa bado.
sijatoa mziki.
Yeah.
Mm.
Yes.
Oh yeah.
Yeah, so
Okay, kwa hiyo miaka 7 ambayo umesema ni pia nimeona mmeshirikishana kwenye nyimbo kadhaa, umemshirikisha Ochu Sheggy nyimbo zako nadhani.
yeah, mara nyingi huwa tunafanya
Okay, huo ndo muda rasmi ambao yeye ameanza muziki.
no 2000 yeye no, nimemuona, tumeonana 2006.
Kama ni kuanza mziki tu, even before Witness sijakutana naye, yani nimekutana na Witness 2006.
Yeah.
Okay.
Lakini mziki kama mziki nimeanza mdogo mno, lakini kutoa
Oh yeah.
Kaanza
Kutoa
kazi,
kanisani kutoa kazi ya.
wimbo.
yeah.
Mm.
Ni kitu gani ambacho kinafanya mpaka leo mpo? Kwa sababu tumeona couple nyingi sana zinakuja na zina kiki, zinaingia na nguvu, alafu zinapotea.
Mm. Zina
Zinaenda hivi.
Sidhani kama Witness amejibu swali ambalo alianza kuliuliza hilo.
disappear. Hajalijibu.
Okay.
Mm.
Uh-huh.
Tusiskip hapo.
Asante.
How hard is it kufanya muziki pamoja as a couple?
Kazia kabisa yani.
Nilikuwa najaribu kuweka tu mbwembwe kwamba kufahamiana na kujuana na nini
Okay. Eh.
Uh-huh.
kama hivi nilivyokuwa nimetoka kuongea. Unajua tena Mr. and Mrs. Smith huwaga wanakoseaga numbers.
Yes.
Kwa hiyo maana kila nikiangalia kwamba miaka 12 nikaona maana sisi tuna miaka 10
Definitely.
Ndio.
karibu wa 11 tunakaribia kuenda.
Okay. Mm.
It's not hard.
Okay.
Yeah, it's not hard.
It isn't.
Kama it's easy kama nyinyi ni marafiki. We are friends.
Okay.
Yani ni kama tuna cover katika kila eneo. Nikimhitaji my dad nampata, nikihitaji mshauri napata, nikihitaji a friend napata, nikihitaji a husband napata.
Okay. Wow.
So I think there sio ngumu kama watu wanavyodhani na kuportray, as
Haina ugumu kabisa. Okay.
Mm.
long as mnaelewana na
Na unaelewa kabisa huyu anafanya kitu fulani, so hivyo chochote kitakachotokea.
of course.
Haina dramas ambazo maybe ushaletewa kwamba bwana Ochu hivi, Ochu Sheggy, okay.
Mm-hmm.
Okay, Ochu Sheggy iko hivi, iko vile.
Mm.
Haina hiyo dramas.
As long as kama mtu anakufungukia kila kitu, yani wewe ukiniletea jambo na najua kwamba hili ni la ukweli, hili sio la ukweli, na
Yes.
Mm.
Okay.
kama la ukweli tayari ninalifahamu, so it won't really make any sense, kwa sababu at the end of the day unakuja kuniletea jambo la Ochu baya ili iweje?
Yes.
Kwa mfano
Wakati huo tayari unamjua Ochu mzuri.
kashanielekeza kwamba bwana kuna vitu hivi na hivi, so we are clean somehow.
Okay. Yes. Okay.
Back to Ochu Sheggy.
Yeah.
Mziki wa bongo sasa hivi umekuwa unasukumwa sana na kiki, dramas, lakini wewe sio mtu wa aina ambao tumekuona sana kwenye kiki au kwenye dramas, kwenye headlines za peji za udaku na vitu kama hivyo, lakini you're still pushing your music.
Yeah.
Ni nini ambacho kinakufanya wewe usiwe mtu wa kiki na dramas?
Maisha si ni kuchagua.
Yes.
Yeah, sasa mimi silaumu mtu anayefanya hivyo. Unajua biashara inahitaji strategies kwenye promotion nini.
Okay. Kweli.
Mm.
Sasa mi nadhani tu kuna aina fulani ya wasanii au msanii aliamua kuja na hiyo kama mbinu yake,
Mm. Mm.
Okay.
kisha wengine wakaona labda anafanikiwa kwa ajili ya hiki.
Wapite naye. Okay. Mm.
At the end of the day jambo likifanywa na wengi sana linakuwa halishangazi tena. Kwa hiyo mimi
Yes.
Mm.
nahisi kama watu watafute pia mipango mingine, sio lazima kufanya hivi vitu. Sio mbaya, vimemfanikishia
Stunt, right?
Mm.
aliyeanza,
Yes.
Mm.
lakini ni mipango ambayo kama raia nahisi wameichoka hivi.
Okay.
Okay.
Yeah.
Oh yeah. Ochu Sheggy.
Naam.
Mara ya kwanza mimi nakusikia ya jina lako lina sound ki Nigeria. Are you related to Nigerians?
Nope, nitakuelezea vizuri kidogo.
Oh yeah.
Jina langu halisi naitwa Robert Eddie Sheggy.
Oh yeah.
Robert Eddie.
Ochu Eddie.
Eddie, ndio? Yeah, okay.
Eddie Sheggy.
Eddie Sheggy.
Oh yeah.
Ochu imetoka kwenye Othman, jina ambalo nilipewa na babangu wa kufikia,
Okay. Yeah.
Oh yeah.
Mhm.
ambaye nimekuwa kwenye mikono yake. So wakati nakuwa
Okay.
Mhm.
na ninaanza mziki, sikutaka kuwavuruga watu.
Mm.
Yeah.
Ochu yule waliyemfahamu mdogo anakuwa ndio yule yule ameanza mziki.
Mm.
Kwa hiyo nilichokifanya ni kumpa haki ya huyu mzee aliyenipa hili la Othman,
Mm.
Oh
That's true.
alafu nikatumia na jina langu la ukoo kule Sheggy.
yeah.
Mm.
Yeah.
Kwa hiyo ni Ochu Sheggy.
Okay.
Shaggy.
Oh yeah. So kuanzia leo nimeamini kwamba Ochu Sheggy sio Nigerian.
Ni
Yani
Ochu, oh yeah.
Msambaa kabisa.
Msambaa.
Ochu Sheggy, apart from singing, apart from rapping, you are not rapping, right?
Nafanya rap, nilianzia huko.
Oh yeah. But wewe ni actor pia, ni mwigizaji.
Yeah. Yeah, ni mchoraji pia.
Oh yeah.
Okay.
Ni producer pia.
Oh,
Asante.
Oh yeah, beat maker, right.
wow.
So back to production.
Yeah.
Nyimbo ngapi au wasanii wangapi tayari umesha produce nyimbo zao?
Unajua sasa hivi maproducer wako wengi sana na
Oh yeah.
Yeah, ni wengi.
studio ziko nyingi sana.
Mm.
Yaani inafika pahala mpaka wewe unafanya production na unapigiwa simu mtu aende akakufanyie kazi.
Mm.
Mm.
Kwa hiyo kazi nyingi tunafanya sisi wenyewe.
Yeah.
Oh yeah.
Yeah.
Nimefanya karibia kazi zote za Witness zinazofuata.
Oh,
Okay.
Na by the way, production sikuanza ile rasmi, yani sijaanza zamani, ni miaka ya hivi karibuni.
Mm.
The talent was there, lakini kuna ile kipindi, yes.
Witness spotted it.
oh yeah.
Okay. I like that.
Yeah, when
Kuna ile kipindi tulikuwa tunaaminishwa ya kwamba kama unaimba ukiproduce mangoma yako
Eh. Mm.
Mm.
Mhm.
huendi. Yaani
Oh yeah.
Oh.
lazima uchague moja, kuna upande utafeli.
Mm.
Yeah, true.
Shout out to Naril.
Not real.
Oh yeah.
Mhm.
Sioni kama watu wanamuona kwenye engo hiyo. Ni mmoja kati ya watu ambao walikuja kuniaminisha kwamba you can produce na you can sing at the
Oh yeah.
Okay.
same time na vitu vyote vikaenda.
Yeah, at the same time, true. Yeah.
Oh yeah.
Vikaenda.
Yeah.
So
So ni mfano mzuri.
Duli pia, Dully Sykes pia.
Dully Sykes na vitu
ye
Mm.
kama hivyo.
pia ni producer na
Kuvunja huo mwiko wa kwamba
Mm.
Yeah.
ukifanya production kuimba umefeli tena.
No way, okay.
ni mentality ambayo watu wamejitengenezea ambayo ni wrong mentality, right?
Yeah, true.
Tuko kwenye maisha ambayo kama una talent nyingi, use them kwenye hayo maisha.
Oh yeah.
Right.
So kama kuna underground yeyote sasa hivi anasikiliza hapa, anakusikiliza Ochu Sheggy, right?
Yeah.
Yeye atambue kwamba production zenu zinaitwaje?
Unajua studio sijaifungua rasmi
Oh yeah.
Okay.
kama sehemu ya biashara.
Oh yeah.
Ni studio ambayo ipo nyumbani. Ana feel touch za Ochu kwenye midundo.
Mm.
Anicheki tu tutafanya.
Oh yeah.
Tena popote, sio lazima kwangu, hata kwake kama anayo.
Oh yeah.
Mimi kama meneja naye manage msanii nitakutafuta tuongee chini.
Lakini pia ninapenda turekebishe msemo wa underground, hawa ni
Yeah.
Yeah.
upcoming artist. Kwa
Upcoming.
Oh yeah.
sababu underground ilikuwa ni sehemu moja hivi Marekani walipokuwa wanauzia ngoma wahuni.
Yeah.
Kwa hiyo design kama ikaonekana kama underground artist.
Uh-huh.
Baadaye wakaja wakaiweka kwa mfumo kama ni watu
Okay.
Upcoming.
ambao wanaochipukia. Kwa hiyo these guys wapewe respect yao kama ni just
That's good. Yeah.
Upcoming.
Upcoming art.
upcoming artist.
Thank you so much for rectification
Okay.
Okay.
with you.
Uko kwenye mziki zaidi ya miaka 10.
Yeah.
Mm.
Haraka haraka hebu zungumzia mziki, utauzungumziaje?
Mziki ni burudani, mziki ni sehemu ya elimu, mziki ni una uwezo wa kuutumia mziki kwa vyovyote vile hisia zako zinapokutuma, lakini mziki ni mirindimo ya sauti na mpangilio wa ala ziletazo maana.
Bwana.
Oh
Okay.
Ndiyo maana ya mziki.
yeah.
Tumerudishwa darasani kabisa.
Yani
Anoma, eh?
Yeah.
Yaani huku ni darasani kabisa.
kiprofesa kabisa
Yes.
Professor Sheggy.
yani.
Oh yeah.
Malizia kabisa. Ochu Sheggy.
Professor Ochu Sheggy.
Profesa Ochu Sheggy. So hili swali linaenda kwa wote.
Yes.
Trend ya muziki ya sasa hivi imekuwa ni design ya mapiano. Tunaona wasanii hata ambao hatukuwahi kutegemea kama wataimba amapiano wameenda huko na wanafanya hivyo. Tutegemee nini kutoka kwenu Ochu Sheggy pamoja na Kibonge Mwepesi?
Ukiwa unapata tabu sana unaweza kusema tutegemee nini kutoka kwenu Ochuness.
Yeah.
Oh yeah.
Oh
Wow, I like
Yeah.
Oh yeah.
that.
yeah!
Ochuness.
I love
Oh yeah.
It becomes simple for me.
that. Mm.
Yes.
Mm.
Yeah, mimi kidogo huwa mimi nina shida na trends kwa
Mm.
Okay.
sababu ninapenda kufanya kile kitu ambacho najisikia kukifanya at
Mm-hmm.
Okay.
that moment. Kwa hiyo kuja na trends zako unapokuja, nikipenda I'll do it, if I don't want it to do it sifanyi.
You don't.
Yeah, so mimi niko hivyo.
Yeah,
Ochu hajajibu.
swali linaenda hapo hapo.
Ochu
Ochness.
Oh yeah, Ochu akijibu la.
Sheggy hajajibu.
Kwa haraka tu kulijibu hilo swali ni kwamba trend sio kitu kibaya kibiashara kama mtu kitamfanikishia.
Mm. Mm.
Yes.
Yaani upepo huko hivi, ila ujue kabisa trend ni kitu ambacho Kinaweza kikapita na upepo wa siku mbili vile vile.
Oh yeah.
Okay.
Lakini watu wamefanya mapiano, kama inakufanikishia mambo yako yanaenda, fanya.
Mm. Mm.
Alafu mimi naona kuna hizi kelele za si mziki wetu, tuna mziki wetu.
Mm.
Mm.
Yeah, true.
Oh yeah.
Tuna mziki wetu kama upo upi.
Mm.
Mhm.
Mm.
Sawa.
Mm.
Bongo Flava imekuwa na touch za miziki mingi tofauti tofauti.
Tofauti.
True that.
Mm.
Yaani Tanzania tunajitafuta kwenye kila kitu, tunatafuta vazi la asili,
Kabisa. Mm.
Yes.
tunatafuta, yani hatuna cha kwetu.
Mm.
Oh yeah.
Sijui unanielewa.
Wow. Mm.
Nakupata vizuri.
Tunakuelewa, tunakuelewa.
Mm.
Kwenye upande wa ala zaidi, kwa sababu nafikiri pia kuna hiyo swala la nini la kivunge cha mtozi, sijui kama mshakisikia kuhusu BASATA wamekitengeneza, sijui
Mm. Huh?
Mm.
wamekiandaa, wamezunguka kwenye maeneo mbalimbali ya Tanzania
Mm.
Mm.
kwa ajili ya kukitafuta hicho kivunge. Kwa sasa hopefully wakikiachia,
Asiwavuruge na Kiswahili fasaha, kivunge cha mtozi ni
Yeah.
Mm.
sample pack.
Okay.
yeah, ndio
Okay.
Okay, okay.
hicho ni Kiswahili fasaha cha
Kivunge
Okay.
mtozi, kivunge cha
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 Mtozi ni
mtozi.
mtozi.
producer.
Oh.
Okay.
Yeah.
Okay.
Kwa hiyo
Yeah.
Wewe ukitaka kumuita mtayarishaji ni lugha rahisi, ila kwa
Mm.
Okay.
Mm.
Kiswahili kabisa
Mm.
Mtozi.
producer ni mtozi.
ni mtozi. Kwa mtozi
Oh yeah.
Mm.
Ochu Sheggy.
Mhm.
Okay.
Okay.
Umeelewa?
Ah, see.
Yeah, great.
Asante.
Kiswahili ni kigumu.
So ile sasa ndio itaenda kuleta zile ladha ndio tuziweze kuzichanganya.
Yeah.
Je, tuliwahi kuwa nazo lakini ndo tunatafuta.
Wapi sasa?
Ndio tunatafuta.
Si ndio wametengeneza?
Baba yangu mimi alikuwa mwanamuziki, wao walikuwa wanawaiga wa Kongo.
Yeah, of course.
Mm.
Sawa.
Okay.
Shida ndio ipo hapo.
Afrika kuna manchi yana tachi zao miaka na miaka, identity. Mkongo gitaa lake likilia tunajua this is from
Mm.
Yeah,
Congo.
Yeah.
kweli.
Kutokea Kongo.
South Africa wajaanza na mapiano jamani.
Yeah.
Yeah, true.
Msouth ngoma yake yoyote ikilia unajua hii ni South.
Quite.
Yeah, true.
Mm.
Hata asipo ukapigwa mdundo akaongea tu
Mhm.
Mm.
accent, wote mtaongea Kiingereza, ila Nigeria
Yeah.
Yeah.
atajulikana ni Nigeria, huyu
Nigeria.
Bongo.
Tanzania ukikijua Kiingereza watu wanaanza kujitafuta ni Marekani ni nani.
Mm. Maybe, yeah.
Yeah, true, true.
Hatuna hiyo identity ya accent, hatuna identity ya mziki,
Kweli.
Uh-huh.
hatuna identity ya mavazi, hatuna, tunajitafuta.
Okay. Okay.
Kwa hiyo tuache kuwanyoshea vidole wanaofanya mapiano.
Mm.
The fact that ni magoma ya Afrika,
Yeah. Yeah, true.
Oh yeah.
tujue tu namna gani tunayatumia.
So tunafanyaje hapo ili sisi tuwe tuna ladha yetu? Tunafanyaje sasa? Tushaona.
Sasa kwa sababu sisi automatically hatujajikuta tuko na hizo mambo za accent.
Yes.
Mhm.
Sijui unajua kwa East Africa ni Kenya na Uganda ndio hata wakiongea Kiingereza unajua huyu anatokea Kenya, huyu anatokea Uganda,
Mm. Yeah.
Mm.
True, true.
sio Mtanzania.
Yeah.
Na akitokea ni Mtanzania
Mhm.
Mm.
basi unajua anatokea Bukoba ambapo kiasili Kiingereza
Au Mwanza.
Yes,
chake bado
Yeah.
kabisa.
kitadondoka kama cha
Uganda.
Yeah, true.
Mganda.
Yeah.
Mm.
Yeah.
Kwa hiyo tuna hii shida ya kwamba tumekosa accent
Mm.
Yeah, true.
Hmm?
kwamba itatutambulisha. Utasema Kiswahili, Mkongo atakukatalia. Wakongo mpaka kesho wanaamini Kiswahili ni lugha ya Afrika.
Okay.
Oh yeah. Back to nyimbo yako ile ya Kiingereza.
Yeah.
Mm.
Yeah, ni kitu gani kilikusukuma wewe ukafanya nyimbo ya Kiingereza?
Kwa haraka tu ni sidhani kama atakuwa ananisikia au anajitambua kama ni yeye.
Yeah.
Kwa hiyo
Mm.
Oh yeah.
naomba nitumie, ni mlevi mmoja hivi ambaye nilikuwa nakutana naye kila weekend.
Okay. Mm.
Mimi ni shabiki wa mpira.
Oh yeah. Oh yeah.
Every weekend napenda tena kwenda kutazamia zile sehemu zenye vurugu,
Yes.
Mm.
mabaa hivi.
Mm.
Mhm.
Kwa hiyo jamaa ni shabiki wa timu ambayo mimi nashabikia.
Vibanda umiza. Mm.
Kwa hiyo lazima tu na
Ambaye ni Yanga, right?
We.
na hata ingekuwa timu ya hapa isingekuwa Yanga. Kwa
Oh yeah.
Okay.
kukujibu tu.
Yes.
Asante.
Gongelea msumari kabisa.
Ni shabiki wa Manchester.
Mm.
Oh
Kwa hiyo
Yeah, true.
yeah.
nakutana naye tunashabikia, lakini yule mwamba kila akitokea eneo la tukio anakuwaga
Mm.
Humble.
mstaarabu sana. Sasa hizi jamani nani nani nini. Baada ya bia mbili tatu kinaanzaga Kiingereza fulani hivi ambacho
Mm.
Mm.
hakieleweki kama ni Kiingereza au ni nini.
Mhm.
Yes.
Mm.
Mara kwanza nilianza kuiona kama movie.
Mm.
Nilimfuata mtu wa Bongo Movie nikamwambia kuna hii ukifanya inaweza ikaenda kama comedy hivi.
Mm.
Mm.
Nikaona anachelewa, kwa hiyo nikashika gita nikaandika wimbo.
Mm. Okay.
Oh yeah.
Yeah.
Na which umegusia kabisa uhalisia. Kabisa kabisa, huu ni uhalisia kwamba unajua kabisa ni kikishapanda kitu fulani hivi kichwani
Sijui Kiingereza.
Mambo
Yeah.
tayari, ah yes, no, ah yes,
yanabadilika. Watu tunaanza kushuka Vikorea,
Watu
why?
Vingereza.
wanakitaka
Mm.
Yes.
lakini wana aibu ya zile kwa hiyo
Mm.
Mm.
wakishapiga vitu wanaona mi aibu naitoa wapi?
Tayari anajikuta tayari ameshapita kila kozi kabisa.
Yeah, witness hapo hapo tunarudi kwenye swala zima la Kiingereza.
Mhm.
Hapo juzi tu mkoani Tanga kuna wakazi walishindwa kuyauza maandazi kwa watalii au wageni kwa sababu ya changamoto ya lugha ya Kiingereza.
Cha Kiingereza.
Ni nini wewe ushauri wako kwa Wizara ya Elimu ama sehemu husika ya elimu kuhusiana na lugha ya Kiingereza nchini Tanzania.
Na on top of that ukazie kabisa, waliitwa hadi wanafunzi, lakini na wao ikawa lugha gongana.
Yeah. Yeah. Kwa maana ya
Oh yeah?
Mm.
kwamba wanafunzi waliitwa, sisi ni wauza mandazi, wazungu mmekuja.
Yes.
Muokoe jahazi nyinyi.
Yeah. Yes, tusaidieni hapa, tunataka kuwauzia hawa wazungu maandazi.
Mm.
Tunawauzia vipi? Kwa hiyo pia ikawa challenge kwa wao.
Mambo yakawa magumu.
Yeah. So wewe
Na wakuuza.
Hawakuuza.
hawakuweza kuuza. Kwa hiyo wakawa wanalalamika,
Na wanafunzi ni wa sekondari.
Na imeshindikana kabisa.
yeah, na wao wakawa wanalalamika wakisema kwamba tumeshindwa, yeah,
Oh, sekondari.
Yes.
tumeshindwa kuyauza maandazi kwa ajili ya lugha ya Kiingereza. Yeah. Kwa hiyo tunarudi kwako kwa sababu hili swali lilikuwa linakuja kwako mwanzo kuhusiana na ile ngoma ya Swanglish.
Swanglish.
Yeah.
Mm.
Mimi kwanza kabisa labda niongelee ninachoamini kuhusu lugha. Lugha anaweza kujifunza mtu yoyote kwa wakati wowote.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo sio lazima iwe imetokea shule, kwenye mitaala ya shule ndo msome.
Mm. Yeah.
Sema sasa shida inakuja tu ndo pale Kayumba umesoma Kiswahili alafu ukifika sekondari unaanza kukalilishwa maneno ya Kiingereza na sio kwamba kueleweshwa Kiingereza ni
Yeah, true. Kiingereza na
Mm.
nini.
yeah, sure.
Kwa hiyo kama ilivyo unasoma Kiswahili kama lugha, itakiwa isomwe Kiingereza, Kifaransa, Kichina, watu wajifunze kama lugha pia.
Mm.
Oh yeah.
Yeah, so pia kwa sababu pale ni kijijini, labda na wenyewe walipaswa pia kuwa na wakalimani.
Yeah, sure. Mhm.
Kwa hiyo hii pia inawagusa pia upande wa utalii kwamba itakiwa kuwa wasiwaache wa move around bila kujua lugha, kwa sababu wangeonja maandazi ya Tanga najua
Yeah, true. Yeah, ingekuwa noma.
Mambo
wangeyapenda sana.
Yeah.
So, okay,
yangekuwa mazuri zaidi.
Ukweni huko jamani, nasifia.
yeah, true.
We, asante.
Ah.
Kazia kabisa.
So, nina swali moja ambayo kama ina side mbili hivi.
Mm.
Mlipokuwa mnakutana, ni nani alikuwa tayari ashaanza kupata fame kati yenu nyinyi wawili?
Ah, seriously?
Yaani nani alikuwa ameshaanza yuko kidogo kama ana jina jina hivi?
Bro, mi nakutana na Witness.
Mhm.
Swanglish sijui kitu gani, hoi zote zishatoka.
Uh-huh.
Mm.
So ilikuwa ulipata ugumu gani kumface bidada?
Oh.
Unajua kabisa.
Now you can imagine.
Yeah.
Mhm.
Ah.
Yaani that confidence, yani ile unajua ile confidence
Remember, hii ndo tulizungumzia
Yes.
unakutana nayo ile
juzi, tulizungumzia
Eh.
ilikuwaje mzee?
juzi.
Yaani unamface nini?
Superstar.
Mimi ndo maana nilimrekebisha ya kwamba
Mhm.
Mm.
kama ni mziki kwanza nilianza kabla hata ya kwako, lakini kutoa Witness nimeanza kumuona kwenye TV
Yeah, true. Mm.
Okay.
nyumbani
Mm. Pengine
Oh.
tayari hoi zinapigwa,
it's a dream come true.
Uh-huh.
sijui zinapigwa ni, na walitusumbua sana kwa sababu mavideo yao wamefanyia South Africa, wamekuja na video zetu mbovu.
Yeah, true, yeah.
Yes.
Sasa kuna hiyo kwanza, kulikuwa kuna barrier mbili.
Mhm. Mm.
Mhm.
Barrier ya kwanza, sijui kama you guys mnajua before Witness alikuwepo mtu anaitwa Bad Gear.
Mhm. But yeah.
Bad Gear.
Ah.
Yeah.
Bad Gear.
Bad Gear alikuwepo kabla ya Coca-Cola Popstar, kabla ya Wakilisha.
Mm. Okay. Mm.
Oh yeah.
Mhm.
Alikuwa akifanya mziki, mwana hip hop kabisa.
Yes.
Waliokuja kumbadilisha jina ni yale mashindano, kwa sababu walitakiwa kutumia majina yao halisi.
Okay.
Mm.
Pale ndipo alipatikana Witness na
Mm.
Oh.
akaendelea na hilo jina.
Oh, Bad Gear, right.
Way. But gear. Asante.
So kwenye hii game yenu ya Bongo, wana hip hop ambao walimzidi, aliwakuta Bad Gear labda ni mmoja tu kwa female rapper, na sidhani hata kama watu mnajua ngoma yake hata moja huyo rapper
Mm. Yes. Mm.
Okay.
mwenyewe. Kwa hiyo Witness was there.
Sio
Mhm.
Mhm.
atakuwa ni Sara?
Asubutu.
No, no, sio Sara. Huyu mdogo wake Squeezer ama?
Huwezi mjua huyo mdogo wake Squeezer alikuwa na huyu.
Mdogo yake Squeezer mwenyewe nimemtoa mimi, nimemleta
Oh yeah.
Wewe unamzungumzia Datas.
mwenyewe na verse anamwongelea data nimemtoa mimi na verse yake ya kwanza mimi ndo nimemfundisha rap.
Yes, Datas definitely.
Hadi wakaform na kundi ilikuwa linaitwa nini?
Dream Team.
Dream Team.
Oh yeah.
Miaka hiyo Datas hajatoa hata ngoma hapo.
Mm.
Sasa utajua alikuwepo kipindi gani.
Mm.
Sasa Bad Gear ilikuwa ni Bad Gear kama jina lake lilivyo.
Yeah, true.
Mhm.
Okay.
Bad Gear.
Mwana hip hop kabisa.
Yeah.
I'm bad.
Alafu unajua wana hip hop wa zamani lazima uwe na 80% mwanaume,
Eh. Yes.
Mm, yes.
Yeah, true, true.
20
20% mwanamke.
Eh.
mwanamke.
Matisheti makubwa
Tomboy.
Ehe.
Yes.
Amekaza.
manini ya.
Sasa hiyo mentality ya mtu ambaye alishaikuwa hivyo huwa
Uh-huh.
Mm.
haiondoki. Yaani ule ugumu waga upogo tu, hata
Yeah.
Yes.
ukimswitch vipi,
Mm.
Kabisa.
labda atauhide kwenye.
Mm.
Sasa Coca-Cola Popstar wao ndo walimtengeneza Witness wa makeup sijui nini,
Yes.
Mm.
kumweka kibiashara, ndo
True.
Oh yeah.
Okay.
wakaleta Wakilisha.
Kwa sababu tunakumbuka alikuwa ananyoa style fulani hivi, anasuka katikati tu hapa.
Mimi yani
Uh-huh.
mi nakutana na Witness mwenye hizo side mbili
Mm.
Yeah.
ambazo nashukuru Mungu kwa sababu nilikuwa mtu wa kufuatilia fuatilia miziki,
Okay.
Yeah, true.
nilikuwa ninajua kwamba Bad Gear alikuwepo,
Mhm.
Mm.
alafu huyu Witness.
Mhm.
So nikimcheki Witness ni superstar,
Yeah.
Mm.
Okay.
Bad Gear ni mgumu.
Mm.
Mm.
Kipi kirahisi hapa katika kumuingia mgumu au star?
Mm.
Wote wagumu.
Eh bwana eh.
Ila hujui sasa unaanzia wapi sasa.
Okay.
Ehe.
Eh.
Aha.
Na ndio maana tumefahamiana miaka mingi,
Mm.
Okay.
ila imechukua miaka mingi mimi kuja kumwambia.
Mm.
'Cause
Mm.
Eh bwana eh.
Witness nimemjua, akawa mshikaji, rafiki, yani ile
Mhm.
Mm.
rafiki.
Mm.
Mm.
Na unajua ile rafiki ambaye unamwangalia unasema huyu
Eh.
Siku yake moja.
Ipo siku aise.
kashashuhudia kuna watu wakapita kwangu, nimeshaona watu wake.
Yes.
Mhm.
Lakini kuna muda unamwona huyu mtu yuko na mtu afu unasema huyu naye huyu atajichanganya tu.
Eh, yeah, ipo siku
Yaani
Ehe.
tu.
akijichanganya kidogo tu mimi nipo hapo aise.
Mm.
Sasa kumekuwa na hizo series za kukutana na kupotezana, miaka ni mingi.
Aha.
Yes.
Mm.
Yaani tunaonana, tunapoteana, tunaonana. Mimi nishafanya kazi nikiwa chini ya kampuni yake kama msanii wao.
Okay.
Oh yeah.
Okay.
Nimeshafanya kazi nikiwa kama mtangazaji wao, alikuwa na kipindi cha TV.
Mm.
Oh yeah.
Okay.
Alikuwa bosi wangu namaanisha.
Mm.
Mm.
Baadaye tukapoteana tena, nikashika 50 zangu akashika za kwake. Unajua kuna ile kipindi unanyosha mikono kwamba mtu mwenyewe nishamkosa.
Yes. Basi sasa.
Basi tena.
Yeah.
Mm.
Nguruwe pita.
Sasa wakati nguruwe pita, miaka mingi imepita, 2012 sijui ile.
Eh.
12
Mm.
Mimi hata nishasamee.
mwishoni.
Nakumbuka kuna kagita kake alikuwa amenipatia. Kwa sababu mimi ninacheza gitaa zamani tu.
Mhm.
Na yeye
Okay.
Mm.
alikuwa nalo afu alikuwa alinipatiaga.
Mm.
Mm.
Sasa miaka ni mingi imepita, lakini kila wakati hivi gitaa langu unalo? Na huyu kuna kitu anakitafuta huyu.
Kuna kitu huyu.
Mm.
Kuna siku nikamwambia njoo ulichukue.
Ah ah.
Aha.
Asante. Hapo kwenye njoo
Njoo.
Aha.
nichukue sasa.
Akakataa kuja.
Aha. Ah, ah.
Ikabidi nimpelekee.
Eh.
Ah.
Nikampa gitaa lake, na ile siku nampa gitaa nilikuwa, unajua ile gitaa lilikuwa linanipaga matumaini.
Mm.
Okay.
Yeah, true.
Ehe, siku nampa hilo gitaa ndo nilikuwa nishasamee mazima.
Mm. Basi
Yeah, true.
Mm.
sasa.
Sijakaa muda mrefu, siku moja nimeenda studio nyingine kabisa nakutana naye.
Mm.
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 Mwenye hiyo studio alikuwa amemleta kuona ile studio pale ambapo mimi nilikuwa nafanya kazi pia.
Okay. Yes.
Mm.
Nakutana naye tena naona huyu sasa huyu ananifuatafuata sana.
Mhm.
Mara ananiambia bwana, nina wimbo wangu nataka unifanyie chorus.
Eh.
Mhm.
Oh.
Niambia okay, panga siku, haina shida. Akapanga tarehe, tukaenda studio. Sasa ile ni time ambayo mimi nilikuwa nimeamua kwamba huyu raundi hii nikimkosa kama mpenzi sawa, nikimkosa
Uh-huh.
Eh.
kama rafiki sawa.
Sawa,
Sawa.
Unajua unaweza ukamtongoza akakataa alafu
potelea pote.
Eh.
Eh,
Na urafiki
ukapoteza rafiki.
Yeah, true.
kabisa.
Lakini
ukaisha hivyo.
Yeah.
nilikuwa nishaamua.
Mm.
Mhm.
Yeah.
Tumeenda studio tukafanya kazi, tunarudi.
Mm.
Ai. Yale mambo unajua mtoto wa kike nayo, unajua
Mhm. Mm.
Eh.
kumuingia mtu ni timing, eh?
Mm, kabisa.
Yeah, true.
Ndio maana sina profile, sina bio, yani kwenye nani yangu, wasifu wangu,
Mm.
Mm.
kukataliwa ni kuchache kwa sababu ya timing.
Au sio? Eh.
Nadhani ni mara moja si.
Mchakato unapangwa.
Ukiona unakataliwa sana ujue huna timing.
Unapanga vizuri karata zako.
Eh, unaona?
Mm.
Ehe. Sasa nimevizia njia nzima, tunarudi anaongea yeye.
Mm.
Mm.
Mhm.
Yaani ile hali unamwangalia unaona hivi wewe si unyamaze nikutongoze mwanangu.
Eh.
Yeah.
Uh-huh.
Basi likapita hilo.
Eh.
Imeenda, lakini mwisho wa siku likawa
Mhm.
Mm.
Mm.
nikafanikiwa, nikaeleza ya kwangu, maombi yakapita.
Mm.
Eh
Na mwisho siku
Mm.
bwana eh.
Tupo hapa miaka 10 na
So ni kitu gani ambacho kilikufanya sasa umkubalie? Unaona kabisa like oh, ni mtu fulani hivi.
bro, kwani uone mnyama?
Ah, ngoja kwanza, ana sababu zake.
tulia bro, tulia. Eh.
Kwa nini unajipakulia minyama Ochu Sheggy?
Uh-huh.
Muache kwanza aseme mwenyewe.
Yes.
I don't know. Actually mimi nilikuwa najua kwa miaka yote, nafikiri tulijua na miaka 7, kwa miaka yote 7 kwamba alikuwa ananipenda.
Mm.
Ah, okay.
Ah ah.
Ukakaza.
Ila
Oh.
Nilikuwa najua.
unamkazia, unafunga vioo.
Ulikuwa unajua. Brother, si unaona brother, miaka 7 alikuwa anajua na kufungia.
Unasubiria tu jamani.
Na nilikuwa najua kwamba huyu, unajua kuna zile,
Umeona hiyo? Uh-huh.
Mimi nilikuwa unajua kuna wakati huwezi ukamwambia mtu ilo unamtazama kama kitu fulani hivi,
kuna nini? Kuna zile, kwa hiyo
Yeah.
uone hata ninavyokuangalia we dada.
Okay.
Mm.
Alafu on top of that, yani wai miaka 7 yote. Unajua mtu mwingine ingekuwa shakata tamaa kabisa.
Ndio maana relationships zenu hazidumu.
Eh, 7. Mm.
Mm.
Yeah, hiyo ni ukweli.
Wanawake wa zamani walikuwaga wanadumu na mabibi na mababu kwa
Mm.
Mm.
sababu walikuwa wanatumia muda sana mpaka kutongozwa na kukubali. Ili amuangalie kama mwanaume wa aina gani.
Okay. Mm.
Actually, one of the best things ukisikia, tangu mwezi wa tarehe 2013 tarehe 10
Yes.
Mm.
Mm.
hatujawahi kulala separately zaidi ya yeye alivyoenda msibani mara 3 sijui mara 4 na mimi nilivyosafiri kwenda kwenye matibabu.
Oh.
Oh yeah.
Okay.
Okay. Somo hilo binti yangu, somo hilo.
Kwa kweli nimeshalipata hizi bra hizi za miezi miwili mitatu tayari tumekala ndani.
Eh? Mm. Achana nazo, wiki moja mmeshapeana namba, mmeshaitana wapi, miaka 7.
Ah ah. Tuachane yote hayo.
Hey, yo, Ochu.
Okay,
Mm.
Oi.
coming back to, I'm sorry, coming back to Kibonge, because I like that.
No problem.
We, Kibonge mwepesi.
Mwepesi.
Kibonge mwepesi. Okay, no problem.
Yaani ye mwenyewe ni kibonge, kwa hiyo anajipa company.
Yes. Okay. So
I was like Kibonge 360.
Ochness, but coming back to Kibonge Mwepesi.
Yes. Yeah.
Kwenye lile kundi lenu la Wakilisha, je, kuna any communication ambazo bado mnaendelea nazo?
Yeah.
I know Langa tayari alishatangulia mbele ya haki. But coming back to Sha na wewe, kama mna communicate chochote, oh maybe kuna anything kitakachokuja mbeleni, labda mtaamua kurudisha tena Wakilisha irudi tena on trend na nini na nini. Oh, napenda kusikia hilo kutoka kwako.
Hizi dakika za kuzungumzia hilo jambo, muulizeni Ochu kuhusiana na ngoma yake mpya.
Ah.
Haina shida.
For like forever. Like since
Mm.
Waambie tu kwa jibu rahisi ni kwamba hamna mawasiliano.
Forever, maybe kuna wengine hawajajua.
labda iwe hivyo. Aya.
Oh yeah.
Ila hamna
Oh.
Ngoja kwanza, hamna mawasiliano, hamna tatizo.
tatizo.
Hakuna tatizo. Yani hivyo like okay, ni 50-50, hakuna tatizo, hakuna nini. Okay, imeisha kivyo. Twende kwa Ochu Sheggy.
Keshia sema no comments. Go back to Ochu, Ochu.
Asante. Ochu Sheggy.
Yeah.
Yes, ngoma yako ya One Touch.
Yeah.
Tell us the story behind.
Nini ile?
Yani why One Touch?
Mm. One touch.
One Touch kwanza ilitakiwa kuwa ni hit and run.
Oh.
Oh,
Hit and run.
Nikaona ni neno ambalo limeshazoeleka.
you hit and run. Kali.
Yeah, true.
Nikikwambia one touch utajiuliza one touch kitu gani?
One touch nini?
Yeah, true.
Yeah, kwenye title kidogo ni lazima pia uwe mbunifu. Yeah. Sasa one touch, wanaume tumekuwa na hii kawaida ya tunarudi pale pale kwenye kutongoza.
Hit and run.
Yes.
Yeah, true.
Na ndio nilikuwa nataka nirudi hapo hapo.
Unataka tu mtoto wa watu, binti wa watu, maskini ya Mungu, upite tu kama kipanga, lakini unatia sumu nyingi, mtoto anaona kapata mume.
Yeah, true. Yeah.
Kabisa.
Na kuoa wewe.
Yani ile ahadi.
Binti unafaa.
Siachi.
Ndio maana tunapelekea
Ndio.
Yes.
nyimbo hizi, nyimbo yote inayohusiana na ex inapendwa kweli kweli. Watu wana hasira na maex.
True.
Imagine, imagine.
Hatari.
But why?
Sio tu kwamba hampendi, anakumbuka zile ahadi.
Na nyimbo za kuwa single.
Alafu mtu alipita sha.
Yeah, true.
Sasa one touch ni yule kijana aliyejitolea ya kwamba bwana, mimi nimeamua tu niseme ukweli, nataka tu nipite.
Imagine. Na ahadi zote.
Wewe ukitaka mahusiano sio kwangu.
Ai. But why?
Hiyo inafaa
Ndo
Hit and run, no strings attached.
sana hiyo. Ah.
Alafu lakini sio mbaya sababu amemwambia ukweli
yeah.
Yes, anakuambia tu I don't want a serious relationship.
kuliko kuendelea kumzungusha. Yes.
Yeah.
Yes.
Yeah, okay.
Hata commitment siwezi kukeep.
Mimi siwezi kukeep.
Okay.
Tukija kwenye reality, Ochu Sheggy, umeshawahi pata mahusiano ya namna hiyo au hizo one touch zimesha?
Yeah. Yeah.
Ah, wewe unaweza ukavunja ndoa ya watu unajua wewe.
Oh oh.
Hamna cha kuvunja ndoa wala
Wewe bwana wewe.
Hey.
Oh oh.
Wewe bwana.
Hey.
By the way,
wala vunji watu.
Hey.
Huyu
ukumbuke tumekuwa washikaji kabla ya kuwa
Eh.
Washikaji.
wapenzi. Kwa hiyo mimi
alikuwa
Yeah, true.
Okay.
kabambe. Huyu alikuwa
sina kitu cha kumficha Witness.
Jamani.
kabambe.
Witness kashashuhudia.
Ule uelewa.
Anacheza na Ochu.
As tunajua kwamba naibu waziri wa sanaa na michezo amewahi kusema kwamba Tanga ndipo mapenzi yalipozaliwa, right?
Yeah. Yeah.
Mhm.
So Ochu Sheggy ni kutoka Tanga, so he knows in and out regarding mapenzi.
Mhm.
Back to writing thing. Ya wasanii wamekuwa wakiandikiwa nyimbo alafu wakificha
Yeah.
Credits.
walio yes, credits, right?
Yeah. Yeah.
Ochu Sheggy as a songwriter, ni wasanii wangapi mpaka sasa umewaandikia nyimbo zao au umewaandikia kazi zao?
Yeah. Yeah. There was a time ambayo tulikuwa, yani nilikuwa ninaamini kwamba yani unajua msanii mkubwa anapokuwa approach kwamba niandikie wimbo, kwa wewe msanii mdogo unaona ni mtoko.
Yes.
Yeah, true.
That's true.
Yani kitendo cha yeye kukutaja kwenye ma interview au popote pale, wewe unaona ni njia.
Yeah.
Tobo katari.
Yes.
Kwa hiyo nimetumika kwenye style hiyo time ile, mimi nimeandika nyimbo nyingi nikiwa mdogo mdogo, mpaka ikafika kipindi pale unajitambua ya kwamba silipwi, sipati credit, yani credibility hakuna.
Oh. Okay. Yes.
Yeah.
Sasa nafanya za nini?
Una gain nothing.
Nikitokea nimejisikia kukuandikia, unajua kuna ule wimbo unaandika afu unamuona mtu fulani,
True,
Yeah.
Akawa na fit
unaweza ukampa,
yeah.
kabisa yani.
Mm.
lakini vinginevyo nitakufa na mashairi yangu.
Oh
Okay,
Asante.
yeah.
Alafu yoyote anayeandikiwa na hasemi aache ushamba.
Yes. Kwa kweli.
Eh, bwana.
Yeah.
Alo, mna wasanii wengi wakubwa tunaowafahamu.
Yeah.
Nikiwa mmoja ya wasanii ambao wanamheshimu Michael Jackson mpaka kesho,
Oh yeah.
Okay.
Mhm.
na ndo tunaambiwa mfalme wa muziki
Paul.
Yeah, oh, oh.
kwanza kwa ujumla.
Yes.
Oh yeah.
Ana 70% ya nyimbo zake ziliandikwa na watu.
Mm.
Okay.
Je, imemfanya yeye kutokuwa mbaya kwenye huu muziki?
Nah, not really.
Yeah, yeah,
Tuache ushamba.
Oh yeah.
yeah, true.
Ochu Sheggy,
Eh?
Yeah.
Ukija kwenye muziki na industry yote ya muziki na uigizaji na kila kitu, kwa sababu wewe unasema unapiga miguu yote miwili, ni ugumu gani ambao unauona kwenye production, yani unapotaka kuproduce muziki mpaka unauachia au kuproduce movie mpaka unauachia, yani katika production ya vile vitu vyote ambavyo unavifanya, ni ugumu gani unaokutana nao unaona kabisa hichi kitu hichi mbona ni kigumu sana kwa sababu okay.
Yeah. Nitasema kwa vitu vitatu. Kwenye mziki, teknolojia inazalisha wasanii wengi wa hovyo.
Mhm. Yep. Oh, okay.
Sijui unanielewa?
Okay.
Nakuelewa.
Definitely.
Mhm.
Nitakueleza kidogo.
Mm.
Studio sasa hivi niokotee mtu hapo barabarani.
Mm.
Yoyote tu, sio mwanamuziki anafanya shughuli yoyote. Niletee studio, nitamuimbisha, ataimba na wimbo utatoka.
Oh yeah.
Sijui yani teknolojia imeweza kufanya hivyo
Yeah, true. Mhm.
Okay.
na inazidi kufanya hivyo. Kwa hiyo kwa sababu 70% sasa hivi inacheza kompyuta, ni 30% tu ndio anacheza yule msanii mwenyewe.
Mm. True.
Inazalisha wasanii wengi wa hovyo.
Oh yeah.
Ila tu changamoto ya production haipo kwenye production. Kama nilivyokuambia, teknolojia imerahisisha vitu.
Yeah.
Okay.
Changamoto when it comes to music zipo kwenye promotion.
Mhm.
Ushamaliza kazi yako, namna gani unawafikia walaji. Na kuja upande wa pili kwenye movie, sijawahi kudirect, sijawahi, by the way Witness ni director.
Yeah, true.
Oh yeah.
Yeye anaweza kulielezea hilo, lakini upande wa movie pia unazalisha watu wengi sasa hivi.
Okay.
Kuna wale madirector unamkuta yupo njiani tu akapea hii cast kabisa, kisa ni binti mkali tu, hataki kujua kama kuna
Mm. Yeah, true.
Anaweza, anaweza.
kipaji kipo au. Kwa hiyo pia wanatuletea watu wa hovyo wengi.
Oh yeah.
Nitazungumzia upande wa tatu kwa sababu umeniulizia kwenye upande wa sanaa, production, hata mchoraji pia ana produce
Mhm. Yeah.
Yes.
Oh yeah.
kazi zake. Upande wa wachoraji wanateseka, material nzuri za kufanyia kazi hazipatikani Tanzania. Ukitaka vitu vizuri labda kwa East Africa uagize Nairobi.
Mhm. Okay.
Kwa hiyo kuna changamoto pia. Umemaliza kufanya mchoro wako, bado raia wengi wa Tanzania hawajui art.
Ya thamani ya ile.
Yaani thamani ya sanaa hawajaielewa. Yaani
Okay.
Okay, bwana, kama unaendelea kutusikiliza humu ndani ni moto, au sio?
Yes.
Kabisa.
Definitely.
So tukapata tuisikie kwanza ngoma, sivyo, ya One Touch, au sio?
One touch.
Yes.
Mimi napita tu One Touch. Na One Touch tu nakwambia
Oh yeah.
One touch. Ami
mapema. So
One touch.
Na
sitaki, sitaki.
kama una mipango utajijua, mi One Touch bwana,
anavyokuanzia sasa hiyo one touch.
Sitaki mambo ya one touch mimi.
au sio?
Yes.
So tusikilize ngoma, alafu tukirudi tujadili.
Mm.
Simple.
Hiyo ni one touch ama two touch?
Okay. I hit and run.
Ehe. Okay. Aye.
Ai.
Mm.
Mm.
Oh.
Oh.
Aha.
Wewe
Wewe.
Mm.
Mm.
Woo! Mm.
one
Hey. One touch.
one touch.
Wewe.
Alafu basi. Hey. Woo. Hey.
Ehe.
Hey. Irudiwe hiyo, irudiwe hiyo.
Ah, oh yeah.
Irudiwe hiyo.
Bwana. Unajua kuna washikaji wana roho ngumu, wanakuambia tukia mwanzo.
Hey.
No strings attached.
Mi one touch unajua. Mi one touch unajua.
Yani nimeielewa.
Utake usitake, mimi I hit and run.
Anakwambia mimi nataka kupiga mara moja alafu bas, no
Mm.
Imeisha, au sio?
strings attached.
Yeah.
Kwa nini brother? Yaani kwa nini yani unajua?
By the way, mimi nishaikutana na mwanamke wa hivyo pia.
Ah,
Oh oh.
Eh.
I don't, yeah, hataki serious relationship.
okay.
Yeah.
Ah, yeye ndo hataki of course.
Yeah, wapo.
No
Yeah, tu wako wengi.
Ah.
Kwa nafikiri nimeimbia jinsia dume tu.
commitment.
Hapana bwana.
Ah ah.
Eh, wapo.
Lakini hayo ni mambo yenu sana
Hey.
Of course ni za yani kwenye tukiweka asilimia kwetu
sana.
Mm.
ni 90.
Aha.
Yeah, ila sio kwamba wadada wanaotaka one touch hawapo. Wapo.
Wapo.
Eh, jamani.
Hivi nani ametengeneza beat kwanza hii?
Kweli vitu vipo.
Ochu Sheggy on this one.
Eh, bwana.
Oh yeah.
Wow!
Ah.
Shukuru maua yako bro.
Jamani! Jamani! Eh?
Na mimi hapo nilikuwa nataka niulize.
Yeah.
Actually umetengeneza wewe mwenyewe beat.
Yeah.
Ulivyokuwa ukikaa, I know you're the producer, okay?
Yeah.
Mm.
Sasa wakati umekaa hii one touch kipindi inakuja kwa kichwa, ulianza kwa ku Yaani ulianza kusikia mwenyewe beat kichwani ukaanza tu kupita. Ama ilikuwaje? Maana kuna wengine bwana.
Kwanza nashukuru ulivyouliza hili swali, maana mashairi yameandikwa kama miaka 10 hivi nyuma.
Mm.
Oh,
Ah, okay.
Okay.
a decade.
Ehe, niliandika huko.
Mm.
Lakini Witness kawa shahidi ya how many times nimefanya versions za huu wimbo. Ni kama 30 na kitu.
Mm.
Mm.
'Cause hata yeye amekuwa mkali wa kwamba sasa huu wimbo inabidi utoke
Yaani
Mm.
kwa sababu
kilichoniudhi ni kwamba zimefanyika versions 30, alafu tukafanya music video, alafu zikafanyika 5 tena.
Eh. Yes. Mm.
yeah.
Ah ah.
Ah.
Yani niliendelea kurekodi baada video ina miaka 5 ndani.
Oh.
Mm.
Kwa hiyo niliendelea kurekodi. Unajua kuna ubaya wa kukaa pia na kazi ndani muda mrefu.
Yeah, true, yeah.
Yes.
Mimi ni mtu ambaye ninarekodi kila siku.
Oh yeah.
Okay.
Lakini ujue kila siku game inaenda
Ina change, yeah.
Ina change.
sound pia zinabadilika. Kuna
Mm.
Definitely.
sound sitaki, inaweza isiwe ya mapiano, lakini
Kabisa.
Yes.
nikiangalia naona kuna kitu hapa hakiko sawa kulingana na hii vibe ambayo ipo.
Yeah, true.
Mm.
Okay.
Kwa hiyo naenda sikubadilisha tu mashairi, lakini beats zimefanyika nyingi.
Mm.
Eh, bwana.
Ni
Na
Yeah, hapo
hatari.
hii ni bomba, hii ni bomba.
hapo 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 Ochu Sheggy.
Yes.
Yeah.
Yeah, ulisema kwamba
Why wanasababisha
Mm.
Mm.
leo kwa sababu tu huvai vitu fulani hivi
Yes.
Mm.
unaye ni msanii sasa, kwa sababu tu unakaa nyumba ya aina fulani
oh yeah.
Mm.
Mm.
ambayo wewe ndo unayo afford
Mm.
Yes.
kulipa rent pale, watakwambia sasa msanii anakaeje hapa?
Mm.
Kwani wewe picha yako kichwani kama shabiki unahisi msanii anatakiwaje?
Mm. Mhm.
Mhm.
Msanii ni msanii, kiwango cha mafanikio kisimfanye asiwe msanii.
Asiwe ni msanii.
Yes.
Okay.
Yaani ukifanikiwa ni kama mtu mwingine ofisini, watu wanafanya kazi ofisi moja, maisha yako tofauti. Huyu anaishi Masaki, yule anaishi Mwananyamala,
Definitely.
Mm.
acha watu waishi.
Okay.
Yes.
Yeah.
Yeah.
Na kuna mwingine anaishi kwa kuongea ongea na mwingine aongee.
Yeah.
Mwingine yuko yes.
Yes.
Na unaweza ukakuta mtu mwingine anaongea anajitapa na mimali na mivitu gani, lakini mtu ambaye anakaa zake
Kabisa. Mm.
Mm.
huko simple, ukienda ukimchokoza
Mm.
Wengine wameamua na hayo maisha,
unakuta
Unashangaa.
alafu wameinvest kweli kweli, ila tu muonekano.
Mhm.
Kwa kweli, and this faking life bwana ndio inaopelekea watu wanapata stress. Unakuta mtu amedondoka, kadondoka kwa nini?
Exactly. Mm.
Na pia hizo kufeki ndizo ambazo zimewaponza hata wanaume wengi leo hii, maana walianza kwa kujidai mwanamke anatunzwa, mwanamke hela na
Mm.
Mm.
Sasa na nyie nao mna
nini, baadaye watu wakazoea hela.
Yes.
Eh,
Eh.
changamoto, na nyie nao mna
Umeona bwana?
kweli, ni kweli.
changamoto.
Ah ah, sio
Wakazoea hela.
Tukija na ukweli mwingi nao vibuti vinakuwa
changamoto.
Ndio hicho sasa,
vingi.
Oh yeah.
sasa hivi mnaanza kulalamika, oh mwanamke bila hela bwana,
Eh.
Mhm.
wanawake wanapenda hela, kumbe ndio mlikuja nazo hizo.
Mm. Wenyewe ndo alianzisha mwanamke na kutunzwa.
Na mmetuzoesha sasa tufanye nini sasa?
Mm.
Umeona eh?
Mm.
So yeah, Ochu Sheggy ni msanii gani wa nje ya nchi unatamani kufanya naye kazi?
Yeah. Hey, wako wengi.
Yeah.
Mama we.
Watatu.
Taja watatu
Mi top 5 tu inanitosha.
Mm.
au watano.
Mm, yes.
Nje wako wengi. Nje ya wapi kwanza unazungumzia? Nje ya Afrika, nje ya
Popote as long as ni nje ya Tanzania.
Yaani kama ukipewa tu bwana hawa ndio tunaweza tukakupatia.
Okay.
Watano labda.
Mm.
Kimziki kuna Ed Sheeran,
Mm.
Okay.
Okay.
Ed Sheeran.
Okay.
alafu kuna nani Tracy Chapman.
Mm.
Tracy Chapman, right?
Aha. Huo ni mziki zaidi.
Mm.
Oh yeah.
Yeah, true.
Kibiashara nikimpata Rihanna.
Yes.
Eh, bwana we.
Oh yeah.
Eh.
Hivi unaona alivyoitamka nikimpata.
Yeah. Rihanna.
Witness,
Kwa msisitizo
Ah,
utakubali kweli?
yani.
Eh.
Why not?
Utakubali kweli?
Mbona
yeye anajua anaingiza
No,
nikimpata
mpunga.
Mbona ameongea ile nikimpata
yangu umeipeleka upande tofauti?
Na umekazia kabisa
nyinyi?
no.
Yeah.
nikimpata Rihanna.
Kibiashara nilitanguliza hilo neno.
Kibiashara. No, but it's fine kwa sababu unajua kila ye mwenyewe he knows kwamba
Okay, Witness mimi nimeshamshuhudia akiattempt collaboration za nje nyingi.
Yes. Okay.
Mm.
By the way, mimi nilikuwa sijui, nilikuwa naona ni vitu vigumu.
Mm.
Mm.
Hamna kitu kigumu mzee, ni hela yako tu.
yeah.
Price za Rihanna ziko,
Yeah,
Okay.
ukimtaka kwenye collab
ukafanya naye.
Mm.
zipo na ninazijua, sio mnafikiria nini nini, yani unajua kabisa kwamba okay, huyu alisha attempt kufanya na TI, alisha
Mm.
Okay.
Okay.
Oh.
attempt kufanya na Busta Rhymes.
Oh yeah.
Okay.
Okay.
Price alizokutana nazo ndizo zimefanya mnaona hazijafanyika mpaka dakika hii.
Okay.
Oh yeah.
Yeah, true.
Okay.
Kuna price fulani hivi.
Ila attempt zake ndo zimenifanya naona huyu naye huyu. Mwanzo nilikuwa namuona anataka mambo makubwa, baadaye nikaona mbona anakuja na majibu kwamba nimeambiwa
Mm.
Hey.
lakini kiasi hiki.
Mm.
Mm.
Kashakutana mpaka na management ya TI wakaongea na nini na nini
Kumbe ni jambo linawezekana.
Okay.
na nini.
Mm.
Kashakutana na management ya Busta Rhymes.
Ai.
Okay.
Nikaona ni vitu vinawezekana kumbe.
Mm. Na kibongo bongo.
Kibongo bongo, okay, nimesha attempt kufanya kazi na watu wengi.
Mm.
Mm.
Unajua collab ni kitu kinalalamikiwa na watu wengi sana.
Mm.
Yeah, true.
Sometimes unapanga na msanii vizuri, mfanye kazi.
Mm.
Wakati mwingine kazi umeshaifanya studio, unaiona kabisa kwamba hii target yake nikitoa kipindi fulani, umeongea na mtu anakwambia fresh, tutafanya siku fulani.
Mm.
Mm.
Lakini unakuta Miezi, mwezi, mwaka, miaka miwili, unasubiria huyo mtu.
Mhm.
Then hutakiwi kukasirika.
Yeah.
Tunachokifanya ni kuona, okay, akiwa sawa kufanya tutafanya.
Mm. Atanitafuta.
Kwa hiyo huyu ni shahidi na mimi pia ni shahidi wake.
Mm.
Amesha mcheki msanii mmoja mkubwa tu wa hapa na wakapanga mpaka studio muda na nini, na tukaenda studio tu tunafanya kazi.
Mm. Mm. Mm.
Hashiki simu na alikuwa njiani.
Oh. Oh.
Mm.
Hivi ni vitu vinapelekea mnaona tu kwamba yani Witness lazima afanye na Ochu.
Yeah.
No, nadhani hata na Real na Aika washazungumza hicho kitu.
Okay. Mm.
Mm.
Inakera kwamba watu wanazingua, na sometimes mwingine unayemhitaji sio unamhitaji kwa ajili ya mziki, because ukimwangalia kiuwezo ni kawaida, ila kwenye collaboration kuna mambo mawili tu, either kupata mziki mzuri au kupata biashara nzuri.
Okay. Mm. Ni kawaida. Mm. Kitu gani kikubwa sana ambacho unakitegemea kutoka kwenye mziki?
Yeah, true.
Okay. Mimi I think I was born to do this. Kwa
Okay.
Okay.
hiyo mwanzoni wakati ninaanza kuimba, upande wa babangu mzazi ni familia ya wanamziki watupu.
Mm.
Oh yeah.
Okay.
Hamna, yani ambaye afanye mziki wa dunia anafanya injili, ambaye haimbi anapiga vyombo, na unakuta ni mwingine ni producer huko, mwingine yani ni wanamziki.
Mm. Mm.
Okay.
Ukitaka kulijua hilo, ingia YouTube kuandika Sheggy.
Mm.
Oh.
Zitakuja pale Christian Sheggy, Eddie Sheggy, Ochu Sheggy, Francis Sheggy.
Mm.
Oh.
Oh.
Sasa wakati nakuwa, dream ya kwanza ni kuimba.
Mm.
Mm.
Yaani nataka niimbe.
Yeah, true.
Sio kazi,
No.
Mm.
Mm.
kuimba. Kwangu kuimba ilikuwa ni ndoto
Yeah.
Okay.
Okay.
ambazo nimeanzia kuimba church, nikatoka kanisani, nikaimba huku, nikatengwa kanisani.
Mm. Mm. Okay.
Mimi ni msabato by the way.
Ah.
Oh yeah.
Okay.
Kuja sasa miaka inasogea, unagundua ya kwamba kama sifanyi shughuli nyingine,
Mm.
Mm.
Mm-hmm.
that means hii ndio career yangu.
True.
Kabisa.
So naifanyaje kwanza kutoka kwenye mapenzi ya kuimba kuja kuwa biashara,
Mm. Biashara.
Yeah, true.
niishi kupitia hivyo.
True.
Mm.
Okay.
Pale ndo inapokuja ukiniuliza kwamba mziki unafikiria utakufikisha wapi?
Mm.
Mziki ni biashara. Kiwango cha mtaji nitakachowekeza ndicho kitakachoamua mimi nitafanikiwa kiasi gani.
Okay.
Oh yeah.
Yeah.
Na binafsi yako mziki unakulipa kutokana na investment ambayo unaifanya?
Nitakuwa mkweli, kwa miaka mingi nyuma nimekuwa, unajua kuna ile unaimba sana
Mm.
Mm.
Yes.
alafu hujui marketing.
Yeah, true. Inakuja.
Unakutana na Witness alikuwa ni mzuri kwenye upande wa biashara,
Mm.
Mm.
Okay.
but pia time nakutana naye alikuwa ni kama anafanya biashara nyingine kwanza.
Mm.
Mm.
Na yeye ndo mtu aliniambia, Ochu, kuna kuzeeka.
Mm.
Okay.
Unaweza pia talent yako ukawa unaamini kwenye talent yako lakini isikupe maisha,
Mm.
Yes.
Oh yeah.
ikakusubirisha. Sasa wakati huo unasubiri, maisha hayaendi pia.
Very true.
Tujaribu na vitu vingine ili maisha yasogee.
Okay.
That's great.
Nilikuwa mbishi, lakini kuna kipindi tulikaa miaka 4 ambayo mziki kando, tukafanya mambo mengine.
Mm. Mm.
Baada ya kujiridhisha na investment kimaisha tulizozifanya,
Mm. Mm.
Mm.
ndio tukaongea ya kwamba bwana, sasa sisi ni wanamuziki, turudi kuinvest kwenye zamani.
Mm. Mm. Okay. Kwa hiyo kimsingi hautegemei mziki kuishi.
No,
Not really.
not really. Naweza nikasema mimi niwe tu mkweli,
Mm.
Mm.
tangu nimeanza kufanya mziki,
Yes.
pesa ya maana nimewahi kuipata kupitia mziki ni project aliletaga Witness. Ilikuwa ni ya Save the Children.
Mm.
Oh yeah.
Wale ndio pesa ambayo walitulipa vizuri na ni hela ambayo niliwahi kuipata kwenye mziki ambayo ni nyingi kiasi cha kuona okay, mimi sijai kulipwa hela nyingi kama hii.
Okay. Mm.
Ilikuwa ngapi mzee? Mm.
Mm.
Ni siri kidogo na nani.
Yeah, true. Okay.
Mm.
Privacy.
Lakini amini hivyo ya kwamba viji senti senti vinapatikana sio kwa kile kiasi ambacho na mimi naweza nikasema naendesha maisha. Lakini je, namlaumu nani?
Okay.
Simlaumu mtu cause uwekezaji ambao nimekuwa nikiufanya pia unalingana na kiasi ambacho unajua zamani ulikuwa unawekeza tu kipaji
Yes.
Mm.
kwenye mziki.
Okay.
Yaani wewe ukiimba unatunga vizuri, unaimba vizuri, ngoma zinaenda.
Ndio.
Mm.
Siku hizi talent ni bidhaa.
Mm.
Okay.
Sokoni kunahitaji mtaji wa promotion.
Mm.
Mm.
Oh yes.
Sasa utaamua wewe milioni 2 yako ukafanye promo au ukanunue tofali.
Akili kunkichwa.
Kwa sababu sio wote tuliopata investors, wengine tuna invest wenyewe.
Okay. Mm.
Yes.
Mm.
Kama una invest mwenyewe unakuta unaigawa aka ka milioni 2, 500,000 unafanya promo.
Mm.
Kwa hiyo promo yako itakuwa ya 500,000 pia.
Yes. Yes.
Mm.
Yeah.
Sijui unanielewa?
Definitely.
Kabisa.
Tofali zako kule zitakuwa za 1,500,000.
Okay. And on top of that, jamani, mimi ngoja kwanza nitoe pongezi.
Back to
Hongera kwa kupata mke mwenye akili.
kabisa na
Kwa sababu naona
Yeah.
anayepambania.
kabisa.
Amapiano, sijui yule anafanya nini.
Mm-hmm.
Kama tunakosa identity na wanamuziki wapo na wanafanya miziki, acha wafanye miziki. Unajua tuna hii sound ambayo tuna ugumu wa kuiuza nje.
Oh yes.
Nigeria wana sound ambayo leo hii unakuta Marekani wanaitamani.
Oh.
Uingereza saizi ndo sound namba 1 duniani, sio yani wao wanaamini sound ile Afropop ni sound namba 1 sasa hivi duniani.
Oh yeah.
Kabla yao ilikuwepo Caribbean waliteka sound ile ya Jamaica, sijui
Kina Shaggy.
Yes.
ya Haiti.
Yeah, true.
Yeah.
Mm.
Lakini sasa hivi Afropop Nigeria kateka.
Mm.
Mtu pekee kidogo ameanza kumstress ni Amapiano. Sasa Amapiano mwenyewe Nigeria alivyo mjanja kaichukua.
Mm.
Kuna Afro Amapiano
Oh yeah. Yeah. Yeah.
Yes.
Yeah.
Okay.
kaichanganya na ile ya kwake. So tuchanganye humo. Kitu pekee nitakifanya ni kuhakikisha hatuna barrier ya sound.
Yeah.
Tunataka kwenda duniani na watu wafanye biashara,
Mm.
Uh-huh.
fanye hizo sound zinazokubalika huko duniani.
Oh yeah.
Okay. Guys, our time is running out.
Yes.
Oh yeah.
So tumalizie malizie. Tufanye kama tuna warm up kidogo hivi.
Yes, before we finish up, I would like to ask Witness Kibonge Mwepesi.
Yeah. Mhm.
Sasa hivi tuna bang na one touch. Tutegemee nini kutoka kwako?
True.
You've been quiet.
Kama umemsusia mzee.
You've been quiet for a while.
Not really. Actually nilitoa ngoma yangu ya mwisho inaitwa With Rialdo.
Mhm.
With Rialdo.
Sasa
Oh, Spanish, Italian au Portuguese hiyo?
Spanish.
Okay.
Lakini Spanish yenyewe kwa sababu ina mchanganyiko wa Witness na Cristiano Ronaldo.
Oh yeah. Okay.
Okay.
Yeah, so ndo With Rialdo.
With Rialdo.
Okay.
Yeah.
Hey!
Yeah.
So wewe ni fan wa Cristiano Ronaldo.
Kama alivyosema Rihanna.
Yeah.
Oh yeah.
Oh yeah! God, that is titi for tat.
Okay.
Yes, I like that.
Uh-huh.
Na Frodo anajua mpaka kwenye mtandao anamsema, "Wewe vipi mbona anamkubali sana Cristiano? Hebu mwacheni."
Yeah, true. Uh-huh.
Unaona? So mimi naweza nikasema kwamba yani kuna ngoma ambayo natakiwa niitoe.
Mm.
Mhm.
Music video yake ina ukabambe mwingi sana kiasi kwamba nasubiri ni kubwa.
In short, budget yake ni kubwa, tukaisubirisha na hamna namna ya kuiminyaminya.
Oh yeah.
Juzi kati
Oh.
Kwa hiyo ilisubirishwa.
nilimwambia basi kama vipi nitoe wimbo mwingine, akamwambia ah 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 ah.
Uh-uh. Uh-uh.
Yaani hiyo budget yake ni movie kabisa.
Akakataa.
Ah, okay.
Yeah, so
Okay.
Ni either ifanyike
Mm.
Au isipofanya.
au ifanyike.
Oh, oh.
Kwa hiyo kama hai nini itulie
Hatari.
Either way inabidi
kwanza.
Yeah, true.
Yeah.
isubiri.
But itafanyika tu.
itafanyika.
Itafanyika tu.
Yes.
Yeah, very soon, very soon itafanyika.
Mm.
Alafu sasa Usi anapenda kufunika. Kama
Oh yeah.
Okay.
umeangalia, ingia kwenye channel zetu za YouTube, utajua nani ana black belt ya video mbaya.
Mm.
Ni Ochu.
Lakini Witness,
Oh, okay.
Ana video zake anamaliza, yani unakuta mpaka unaenda kuchungulia kwenye kiakaunti cha familia hivi.
Eh.
Unaona kabisa, hey, safari hii tunatoboa kweli. Kwa hiyo
That's great.
Naipenda.
Na mimi napenda hiyo chemistry.
Mm. Yes.
Ukiangalia unaweza ukamuuliza swali Witness hapa, brother kabaka hapo.
Mm. Yes.
Kabisa.
Alafu ukapiga swali akabaka hapo. Yaani wanasaidizana, unajua.
Kabisa, yani I like the chemistry ambayo iko hapo kati.
It's great, yeah. So kwa nini kitu gani ambacho kinawaweka pamoja mpaka leo? Niliuliza mara ya kwanza kabisa.
now you need to answer it.
Yeah.
okay, nimetokea kuwa sina mshikaji wa yani ile best friend.
Oh.
Yeah, true.
Witness ndio best friend.
The best friend.
Okay.
Yani jua kabisa sisi kama ni kukusema tutakusema tu.
Mm.
Hey, utake usitake.
Yani sina, yani wana ni nao, yes,
Yeah.
Mm.
but kuna ile best friend, mtu ambaye
Mwana kabisa.
Definitely. Yeah.
Mm.
ni yeye mbaya au nzuri, sijui niseme zaidi
Mm.
Mm.
ni kwamba hana marafiki wa kike.
Mm-hmm. Oh yeah.
Okay.
Kwa hiyo kifupi bado ni rafiki yake pia.
Yeah.
True.
Kwa hiyo lolote atakuja na most of the times tupo tu pamoja.
Okay.
Yani hatuna, unajua hamna kitu kigumu kama kumdanganya danganya mtu ambaye mko naye kwenye field moja.
Yeah. Yeah, true.
Kwa hiyo kuna ile ukitoka
Mm.
Mm.
unataka ukirudi umsimulie mtu, umpige kidogo na viuongo viwili vitatu.
Mm.
Sasa namdanganya nini huyu?
Nini unamdanganya eh?
Show tuko pamoja, mitoko mingi tuko pamoja,
Tuko
True.
studio tuko pamoja, ratiba zote anazijua.
wote.
By the way, yeye ndo acting manager kwa kipindi
Mm.
Oh yeah.
hiki, maana siko na manager yoyote, yeye ndo anacheza sehemu ya manager wangu.
Okay. Mm.
Siko vizuri kibiashara, that's why mimi sio manager wake.
Mm. Okay.
Na
Oh yeah.
Kwa hiyo ana manage mziki wake.
unajua nini? Mimi ninachokitaka, ninachokipenda hapo, yani like hela inazunguka kwenye familia, haitoki nje nilichokielewa hapo.
Yeah.
Yani anatoka huku producer anafuata marketing manager, yani hela inacheza hapo hapo ndani, which is a good thing kwa kweli, hatupeleki hela nje. Lakini kwa nini msituajiri hata na wengine huku jamani eh?
Imagine.
Eh, tukapita
Witness ana direct.
Tupate tobo.
huko.
Yeah.
Yes.
Utapata tobo, usijali. Ukitoka hapa chukua namba zangu, tutaendelea kuna
Ah, asante.
Yeah, great.
Kabisa.
That's
Kibonge
Yeah, and also mi na direct music videos, naandika
great.
Okay.
script, naandika movies, series, na comedy script writer, pia dialogue writer.
Mm. Okay.
By the way, tuna kipindi cha TV kipya
Pia kuna kipindi kipya kinaitwa
Oh yeah.
hakijatoka bado, kinaitwa yeah.
Ochuness General.
Okay.
Oh,
Ochuness General. Yeah.
Asante.
Hiyo
that's great.
Coming very soon.
hatuikosi.
Ochuness
Asante.
Kwa unaweza
General.
Aha.
kukifuatilia kwenye SNS Simulizi za Sauti.
Mm. Mm.
Yeah.
Na
Na yeah.
Na sauti, yeah, it's okay.
bado hakijatoka lakini
Okay.
Okay.
kinakuja.
Yeah, true.
Yeah.
Okay.
Okay.
Na sasa hivi inabidi Kibonge 360 mimi na wewe sasa tukae tupige goti, Mungu atupe partners kama venye hii couple ina
Mm. Yeah. Mm.
Iko.
roll, na sisi partners wetu waanze ku roll.
Msiwa stress tu wa kaka wa watu, muwe washikaji.
Oh yes.
Yeah, true.
Ah, sio hivyo sasa hii.
Msanii unaimpenda kwenye hizo platform unazosikia, Spotify, sijui Amazon Music,
Yeah.
Yeah.
Tidal, sijui Boomplay, wapi.
Mm.
Kuna platforms zinalipa na kuna platforms wana mpaka option ya tip. Kama unavyohudumiwa na mhudumu bar, ukapenda
Yes.
Oh, yeah.
huduma yake, ukaamua umwachie 10,000 pale,
Mm.
Yeah.
msanii wako umesikiliza goma lake pendwa, kuna sehemu ya tip pale.
Oh,
Mtip, acha kumcheka akifukuzwa kodi.
Yeah, true.
Oh yeah.
Acha kucheka wasanii kwamba bwana, yaani wanajitiaga wana hela, wakiumwa siku mbili tunawachangia.
Yeah, true.
No, kuna sehemu msanii wako anaweza akaokota hela nyingi sana. Mimi nitakupa mfano.
yes.
One Touch haifanyi vizuri sana YouTube,
Mm.
Oh yeah.
lakini na maokoto mazuri sana kwenye platform nyingine.
Oh.
Oh yeah.
Kinachoniuma ni kwamba hizi platforms hela nyingi naipata kwenye mataifa mengine na sio Tanzania.
Oh.
Okay.
Kenya wako vizuri mno kwenye kunisupport, nashukuru
So sad.
Oh.
Mungu.
Oh yeah.
Nikienda nikiangalia numbers na nini nakuta wengi ni Kenya,
Mm.
Mm.
lakini Tanzania lakini nagundua sababu ni wao hawatumii hizo platforms nyingine.
Yeah, true.
Yes.
By the way, najulikana kama Ochu Sheggy, the Digital Bushman.
Oh, yeah.
Unanipata kwenye platforms zote duniani. Search tu Ochu Sheggy, unaweza ukasikiliza ngoma yote unayoipenda, ila kwa sasa jipya ni One Touch.
Yes.
I'm out.
Oh yeah.
Okay.
Oh, yeah.
With Kibonge Mwepesi, anything.
Mwepesi.
Mimi napatikana kama ni Instagram napatikana kwenye witness.kibongemwepesi. Lakini kwenye mitandao mingine ya kusikilizia ngoma zangu unanipata kama Witness Kibonge Mwepesi, YouTube wapi kote ni Witness Kibonge Mwepesi.
Mm.
Oh, yeah.
Yeah, na msitumiane ngoma zangu, msininyime fedha kabisa.
Yeah, true, true.
Oh yeah.
Sikiliza mwenyewe poa.
Umeona eh? Yeah.
Watume link, sio ngoma.
Na
Eh, true.
Watume link.
tumianeni link. Pia unaweza ukaja kwenye my page pale kuna link, hata kwa Ochu Sheggy kuna link pia pale. Na akataja Kenya kwa sababu ni nchi jirani, lakini kuna nchi zingine huko
Mm.
Uturuki by the way pia wanasikiliza sana.
Uturuki,
Ooh.
Yeah.
Marekani wanasikiliza,
Okay.
Oh,
Norway kama Helsinki nini, Sweden wanasikiliza sana.
Yeah.
So it's like kama nchi kama 20 hivi.
Mm.
So
Oh yeah.
that's great.
I'm like, I'm very surprised.
Sorry, ni tuko tena tumemeza maswali lakini ilikuwa sasa hivi. So msanii, yeah, msanii mshakuwa kwamba ipo siku sisi tutakuwa labda na wasanii tunawasimamia mkawasupport na wao wadogo upcoming nazungumzia.
Nilishakwambia ukiwa na wao natamani uendelee kuongea nao.
Kwa sababu ni producer pia na wewe pia ni
Ikija
Msanii.
writer, vitu kama hivyo, mshafikiria kitu namna hiyo?
yeah. Kuna a certain level tunataka tukifikia, ndio hiyo sasa tunaweza tukaangalia, okay, you know what, now we can do this.
Ah, okay. Ianze.
Usikusanye watoto wa watu alafu
Yes.
Yes.
usitimize ndoto zao.
Yeah.
True, true.
Yeah.
That's great. Eh, bwana,
So
Mm.
it was fun.
Tunaomba utuache na one
very, very fun.
Yeah, true.
touch.
Yeah.
Au sio?
One touch. You gotta bounce out.
Actually we have to do a challenge.
Wewe
Aha,
Yeah.
asante.
okay.
Yeah.
Tafanyia.
This one. I don't want a serious relationship.
Mr. Fundi. Mr.
Sorry.
Fundi hauji kucheka.
Hata kipromise siwezi kukeep.
Nakuja.
Najua commitment haina kubip. Kitaka njoo tupoteze siku. Nikishapiga natembea siwezi kuganda. Na kuvalia miwani ka Stevie Wonder. Na show za kibabe kitu kinanda. Penda penda shauri yako kiniganda.
Way.
Kwako mimi ni one touch.
One touch.
Nagusa mara moja kisha basi naitwa Zela one touch.
Hey.
Napiga mara moja alafu basi yeah, one touch.
One touch.
Nagusa mara moja kisha basi naitwa Zela one touch. Hey. Napiga mara moja alafu basi so let me touch.
Oh yeah.
Hey. Let me touch.
Matarumbeta kunikodia mpaka Insta kuchamba, eti kisa nimemchunia, Hivyo no, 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 no.
Kibonge usisahau mkono.
Don't fall in love, 'cause one night stand is all I know.
We.
Migasi fulani ya kinyamwezi na mistimu kama yote, kibonde fulani cha utelezi, nikikitupa kiokote.
Aha. We.
No strings attached, girl. Friends with benefits, yeah. Kwangu mimi one touch.
Yeah. Safi.
Well, nagusa mara moja kisha basi naitwa one touch.
Woo!
Napiga mara moja alafu basi yeah, touch.
Hey.
Nagusa mara moja kisha basi naitwa one touch.
Hey. Hey.
Napiga mara moja alafu basi so let me touch.
Touch.